Rais William Ruto aliendelea na kimya chake kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta licha ya maandamano kutoka kwa Wakenya kote nchini ambayo yalilemaza uchumi wa nchi. Mawaziri wake katika wizara ya Kawi, Opiyo Wandayi, na fedha John Mbadi walionekana kutojua hatua za dharura ambazo serikali inaweza kuchukua ili kuwaepusha Wakenya dhidi ya makali ya bei ya juu ya mafuta na kuahidi kuchukua hatua baada ya rais kurejea kutoka Baku, Azerbaijan. Kama anavyoripoti mwanahabari mwandamizi wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, Wakenya kwa sasa wanaonekana kuwa peke yao.
Huku nchi ikisimama kihalisi na baadhi ya maeneo yakigeuka machafuko, Wakenya wakiandamana kupinga kupanda kwa bei ya mafuta, utawala wa Kenya Kwanza ulionekana kutojua suluhu za dharura ambazo zinaweza kuchukuliwa ili kuepusha na bei ya juu ya mafuta ambayo athari yake ni kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu. Tangu siku ya Jumamosi, Rais William Ruto ambaye alisafiri nchi ya Azerbaijan kuhudhuria kikao cha jukwaa la miji ulimwenguni amesalia kimya kuhusiana na swala hilo na kuacha Wakenya wakihoji iwapo serikali ina nia njema ya kuepusha kutokana na gharama ya juu ya maisha ambayo imekuwa ikisukumwa na bei ya mafuta. Hapa nyumbani, waziri wa fedha John Mbadi alikuwa akikimbia kutoka kituo kimoja cha habari hadi kingine akijaribu kuwashawishi Wakenya kwamba mgogoro wa mafuta unapaswa kulaumiwa kwa mapigano yanayoendelea kati ya Marekani, Israel na Iran.
So in the long term, for us to survive, for our economies to survive without much damage, and for people to have relief, the Strait of Hormuz must be opened and resumption of supply of petroleum products get regularized and normalized.
And if this prolongs, what is the alternative?
If this is prolonged, it will be desperate times, which may call for desperate measures, some which may hurt us in the long run.
Kulingana na Mbadi, hata rais hana uwezo wa kushughulikia mgogoro huo na huenda ukarefusha ikiwa vita vitaendelea.
The best solution to this is a solution must be found to address the supply chain. And that can only be either stop the war or at least open the Strait of Hormuz. And who has the capacity to do that? America, possibly with Iran. Those two countries. It's not President Ruto. He has no capacity. We have no capacity. Hata tukishout at the top of our voices, we will not be able to address that. So in the
Mwenzake katika kitengo cha kawi Opiyo Wandayi alikuwa katika kaunti ya Wajir akizindua mpango wa kuunganisha umeme wa Last Mile, na pia alionekana kama waziri ambaye hana msaada katika kutatua mgogoro unaoikabili nchi hii.
Tunaomba utulivu, utulivu na amani idumishwe, na nashukuru sana wananchi wa Wajir pamoja na Northern Kenya kwa jumla kwa kudumisha amani na utulivu licha ya matatizo au changamoto ambazo tuko nazo kuhusu mambo ya mafuta.
Wataalamu wa uchumi na sekta ya kawi wamependekeza kupunguzwa kwa ushuru wa mafuta kutoka 8% hadi 0 na pia kufuta baadhi ya kodi kama vile ushuru wa barabara na kile ambacho waigizaji wanapata.
countries should look for ways of trying to address the possible effects of the fuel prices. That is what IMF will tell you. They will not tell you, go and reduce VAT, go and add this. No. I have never heard that from IMF. So anyone who is trying to push that agenda is politicizing an already very fluid situation. It is easier to stand in a podium and say government should do something. But what is that something now?
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro tayari amemwandikia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuahirisha mapumziko ya wabunge mara moja ili kujadili mgogoro huo na kubadilisha sheria za kodi. Hata hivyo, ombi hilo bado halijazingatiwa. Wakati huo huo, Wakenya wanaonekana kuwa peke yao huku serikali ikiendelea kuhangaika kuhusu hatua za haraka za kuchukua ili kuokoa hali iliyopo. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Na shughuli za masomo zilitatizika hii leo kufuatia